Hujambo mtazamaji wa TBC1, mambo mtoto ambaye upo nyumbani, karibu katika kipindi cha Nyota Njema, kipindi ambacho kitakufunza we mtoto mambo mbalimbali, hususan kwenye elimu, masuala ya kuchora, kucheza, kuandika na mambo mbalimbali. Na leo hii tupo katika shule ya Ecclesia Elites Nursery and Primary School. Tupo na watoto, nipo nao uwanjani hapa, watatufunza mambo mengi. Sijui nini wameandaa. Eti mmetuandalia nini?
Chakula.
We, naambiwa kuna hadithi. Ehe, chengine?
Chakula.
Chakula. Aya, mtoto utakula kwa macho ambaye upo nyumbani. Chengine?
Bwabwa.
Michezo. Okay, vitendawili kadha wa kadha. Kuwa nasi mtoto ambao upo nyumbani uweze kujua watoto wa shule hii ya Nursery and Primary School nini wamekuandalia. Mtangazaji wako ni mimi Wasila Hafidhi, ama kwa nyinyi mtanita Dada Wasila. Nani?
Dada Wasila.
Hivyo sasa.
Nyota njema, sisi watoto nyota inayong'ara. Mtuonae uwe watoto, sisi watoto nyota inayong'ara. Asubuhi na mchana na jioni, sisi watoto nyota inayong'ara.
Nyota njema. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Ibariki Tanzania, jumuisha uhuru na umoja, wake kwa waume na watoto. Mungu
ibariki Tanzania na watu wake, ibariki
Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Mungu twauilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu. Linde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani tu, kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya
Sema hadithi, hadithi, ukweli njoo, uongo unakuja pia. Hamna uongo? Hamna eh? Aya, nani atanipa hadithi ya ukweli? Ni fupi alafu inaeleweka vizuri. Nani? Yuko wapi? Njoo hapa, njoo uwe nami, nataka hadithi. Njoo uwe nami ututolee hadithi, ehe. Tupe hadithi yako. Mwangalie Anko Furaha kule. Twende.
Hadithi hadithi.
Sikilizani hadithi eh?
Hapo zamani za kale alitokea mtu mmoja alikuwa anaitwa Adamu. Siku moja alikuwa anapenda kuokota vitu mbalimbali. Kila kitu anachokiona anakiokota. Akakuta jengo moja hivi, kaingia ndani, akakuta kuna popo wengi wanamkaribisha. Alafu kuna lijitu hilo likubwa, likasema we ni nani? Akatoka nje. Sauti ya nani hiyo? He, mbona simsikii mtu? Ha, au ni masikio yangu? Akasikia tena, we ni nani? Kakimbia. Mama! Kaja baba, baba kajitia nunda kaingia. Ametoka huku anali. Kaingia ndani tena baba. We ni nani? Mimi ni baba. Nikamwangalia. Katoka nje analia. Kaenda, kaenda, kaenda. Sasa nini wakachukua rungu hivi. Na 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 wakakimbia. Wakaenda kwenye maporomoko. Lijitu likamka. Sasa nini? Yule Adamu akasema hivi, baba nisaidie na kufa. Sasa nini Adamu kasukumizwa kaenda kwenye maporomoko bu bu bu. Ouch. Baba ni zamu yako. Naenda. Karuka. Bu bu bu. Tukimbie nani yule naye atakuruka kajibonda mbu. Ikatokea lijitu kama hii. Wewe ni nani? Nikakimbia, kapanda juu, kapanda juu, kapanda juu. Sasa nini? Adamu akasema, wewe unijui. Kamrusha vitu vyake, pyu pyu pyu. Kamrusha sijui minani ile michuma na sijui na manani mijiwe. Kaenda. Siwezi kufanya hivi. Kapanda juu, kapanda juu, kateleza. Yeah! Naenda chini mimi, nisamee, nisamee. Lile jitu linaomba msamaha, nisamee. Sa nini? Siku moja lijitu kaenda kupika chakula. Kawaletea, kamletea Adamu.
Nyamazeni basi msikilize hadithi.
Kamletea Adamu chakula. Adamu kakinusanusa. Kizuri, lakini mbona hujaniwekea chumvi? Nimesahau, nisamee. Kaenda nyumbani kapika chakula chengine, kapika maharage na wali. Atakipenda kweli hiki. Kampelekea hivyo hivyo huku analia. Kaenda, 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 kaenda. Kambaishu hapo yeye kaondoka. Bye, bye. Sa nini? Akarudi siku nyingine, yule kampikia chakula.
Hadithi ishi.
Akasema, akachukua kamera akaiweka. Kamrekodi, baadaye kaiacha.
Yaani kamletea, wakawa marafiki.
Asante. Mimi nimeielewa hadithi yake. Hapa hapa nataka mniambie hadithi yake inatufunza nini? Mlikuwa mnacheka tu, ehe. Anayejibu hii hapa tuambie nini inatufunza? Adamu. Adamu amefanyaje? Ehe, njoo tujibie hapa. Adamu amefanyaje? Njoni hapa sasa. Aje mmoja. Mmoja yoyote aje. Njoo wewe. Aya, wengine msikilizeni. Adamu anatufunza nini Adamu? Mwangalia Anko Furaha kule. Ehe. Adamu nini anatufunza? Unaniangusha. Saidi. Angalia kule Adamu nini anatufunza? Jamani amesahau. Aya, mwingine wa mwisho mwingine. Adamu nini anatufunza? Njoo. Adamu anachotufunza Adamu. Ehe, sema.
Usiokote vitu vichafu.
Kweli? Amesema tusiokote vitu vichafu. Kweli? Nyinyi mnaokota vitu vichafu? Aya, nyamazeni. Ehe, tuambie na wewe hadithi yako ilikuwa inatufunza nini? Nyamazeni.
Tuwapende
Ehe, hadithi yako ilikuwa inatufunza nini?
marafiki zetu, tusiwapige wenzetu na tusiwachokoze wenzetu.
Mbona mnyamazi? Na tusiwachokoze wenzetu. Sawa, nenda kakae. Hadithi ya Adamu hiyo imetufunza. Huku tumeambiwa tusiokote vitu vichafu. Mimi naamini hamuokoti vitu vichafu, si ndio? Ndio eh? Vizuri.
Hadisi. Alitokea sungura mjanja na sungura mjinga. Sungura mjanja akaenda kwa sungura mjinga akamwambia, sungura, twende tukale karoti. Wakaenda wakavizia kwenye shamba, wakala kala, akakutwa. Nyinyi mnafanyaje hapa? Mtawapiga. Wakakimbia wakanyaswa. Naenda kuwafukia. Chiki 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 chiki, wameenda. Mama tusamehe, yala, wamekimbia. Siku ya pili wameondoka, wameenda tena, wamevizia, wamekula karoti, wamekutwa tena. Kasema leo niwasamee, rudieni tena. Wakaenda siku ya tatu, wakaenda wamevizia, wamekula, akakutwa. Akasema leo siwasamei. Wameenda wamefukiwa, ya wametoroka. Kaenda kuangalia, kalala. Asubuhi kaenda kuangalia, hakuna mtu. Hao wameenda wapi? Kaenda kuwatafuta, kakuta wapo wengi. Ya, wamekimbia, wameng'atwa ng'atwa, anyu anyu, wamekimbia. Ya,
Hadithi yako inatufunza nini?
tusiwe wizi.
Tusiwe wizi. Kuna mwizi kwani humu? Sawa, tumejifunza. Twende katika ile tega ni kutege. Kweli? Twende kwenye vitendawili. Sijui ni watatupa tena ya Adamu. Nani ana kitendawili kizuri? Aje mmoja. Mmoja. Njoo wewe. Kitendawili. Aya, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Tumaini Shomari, nipo darasa la pili.
Sema kitendawili chako ni kipi?
Kitendawili pri paka chini.
Aje atujibie. Njoo hapa.
Hapana.
Anayejibu aje hapa. Ehe. Aje mwingine, njoo wewe. Angalia kule, mwangalia Anko Furaha, jibu hapa hapa. Ehe, sema unaitwa nani?
Jina langu linaitwa Najma Hamisi. Jibu lake ni kuteleza.
Kuteleza. Ni kweli amepata. Tumpashie, amepata. Ehe, pasha pasha pasha, choma. Imetosha. Ehe, mwingine kitendawili kizuri. Mimi nataka kigumu ambacho tutampa mji. Nani ana kitendawili kigumu? Njoo wewe, njoo wewe.
Kitendawili. Nyumba yangu ndogo, watu wengi.
Ehe, haya. Anasema nyumba yake ndogo, watu wengi. Ana kajumba kadogo lakini wanaishi baba, mama, shangazi, mjomba. Aya, simama mwangalia nkofu. Aya, tujibu kwa wote. Tupe jibu, ehe. We, kibiriti. Aya, kaeni basi. Kiberiti.
Kitendawili. Kuku wangu atagia mibani.
Kuku wake anatagia mibani. Anatagia.
Nanasi.
Jibu nanasi. Mtoto ambaye upo nyumbani, kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Nyota Njema. Na sasa tunaenda katika ile sehemu ya kufanya mawasilisho. Mimi napenda niitamke hivyo. Wanaenda kutuwasilishia vitu mbalimbali ambavyo wametuandalia kutoka katika shule hii ya Nursery and Primary School. Endelea kuwa nasi mtoto. Zunguka, twende, ehe. Zunguka kwa spidi, zunguka. Namba 2. Muoneshe Anko Furaha namba 2. We! Aya, mpigeni makofi. Hiyo ni namba ngapi? Namba ngapi? Namba 2 amepata. Nipe namba yangu. Aje mwingine. Ehe. Huyu hapa. Huyu hapa. Ehe, zunguka. Zunguka, zunguka, nenda haraka, zunguka. Namba 3. Namba ngapi? Waoneshe kule wenzako. Ehe, namba ngapi hiyo? Amepata, amekosa? Amekosa. Nipe namba yangu. Aje mwingine, nenda kakae. Ehe, zunguka. Nenda haraka, zunguka, zunguka, zunguka. Namba 5. We, amepata, amekosa? Mpigieni makofi. Pasha, pasha, pasha. Pasha, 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 choma. Nipe namba yangu. Ehe, twende na wewe. Zunguka, ehe. Zunguka, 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 zunguka. Nipe namba 4. Huyu janja huyu. Huyu ametuchezea kamchezo huyu. Kuna kamchezo hapa ametuchezea. Haiwezekani. Tumfanye nini huyu? No, hatumzomei wala hatumpigi. Amepata, amekosa? Amepata ila kidogo, maana ameibia. Mimi nilimwambia namba 4 ila akatoa 3. Alafu akawa janja zaidi. Akaniletea 4. Asante mtoto mzuri. Tumpige makofi kidogo sana. Yanamtosha, yanamtosha eh? Aya, na we mwingine njoo, njoo tumalizie mchezo wetu hapa. Wewe utakuja hata usijali. Ehe, na we zunguka. Zunguka. Tupe namba 4. Ha! Hiyo hiyo. Aya, waoneshe wenzako.
Amepata, amekosa? Tumpigie makofi. Ehe, pasha pasha pasha, choma. Amepata namba 4. Asante. Aya, nenda kakae. Mtu ambaye upo nyumbani, umejifunza vitendawili, umesikia vile vya tega ni kutege, umejifunza hadithi ya Adam. Tunatakiwa tusiokote vitu vichafu, walituambia watoto. Na sasa twende tukaangalie vipaji vya watoto katika, tunasema ile ni sauti, katika sauti. Watutolee kipaji chao kwenye kuimba. Watatuimbia nini? Mi sijui, tutaona hapa. Ehe, twendeni tukaimbe mmoja ambaye ana nyimbo nzuri.
Kwa majina anaitwa Shakili Yasin, nasoma Kesha PA Primary School. Long, long, long time, here together, the time is over to say goodbye. Naitwa Gladys Doman, naenda kuimba. Oh, we can play with a big band drum, and this is the way we do it. Boom, boom, boom on the big band drum, and that's the way we do it. Oh, we can play with a violin, and this is the way we do it. Ding dong ding on the violin. Boom, boom, boom on the big band drum, and that's the way we do it. Oh, we can play with the school big band, and this is the way we do it. Ding dong ding on the school big band. Boom, boom, ding dong ding on the violin. Boom, boom, boom on the big band drum, and that's the way we do it.
Kwa majina naitwa Fatma Hashim, nasoma shule ya Kresha Elite Pre Primary School. There was a tree all in the wood, the prettiest tree that you ever did see. All the tree in a hole, and the hole in the ground, and the green grass grows around, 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 and the green grass grows around.
Tumpigie makofi.
Nyota njema, nyota njema, sisi watoto nyota inayong'ara.
Leo katika mji wetu wa Elimika tutajifunza kuandika namba 1 hadi namba 9.
Twajua kuhesabu namba 1 mpaka 10. Twajua kuhesabu namba 1 mpaka 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vidole vya mikono yangu jumla yake 10. Vidole vya mikono yangu jumla yake 10. Huku tano, huku tano, jumla yake 10. Huku tano, huku tano, jumla yake 10. Shikamoo mwalimu.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo.
Haya, kaeni chini.
Asante mwalimu.
Ninyi ni watoto wazuri sana, mmenifurahisha sana. Nimewakuta mnaimba wimbo mzuri wa kujifunza. Hongereni sana.
Asante mwalimu.
Dongo, unasemaje?
Mwalimu, hivi kwa nini tunajifunza kuandika namba?
Nyaswi, una swali au unataka kusaidia kujibu?
Nataka kukusaidia kujibu.
Haya, jibu.
Kwa mawazo yangu, tunajifunza kuandika namba ili zitusaidie kufanya hesabu.
Kweli kabisa. Unaiona namba 1? Ina hatua moja tu kuiandika. Unaandika hivi, unaanza hapa, unashuka chini. Kai, unasemaje na wewe?
Kuandika namba 1 ni hatua moja. Kuandika namba 1 ni hatua moja.
Anza juu, shusha. Anza juu, shusha.
Nyinyi watoto mna akili sana. Mara hii umepata wimbo. Haya, tufundishe sote tuimbe.
Sawa mwalimu. Kuandika namba moja ni hatua moja. Kuandika namba moja ni hatua moja. Anza juu, shusha. Anza juu, shusha. Kuandika namba moja ni hatua moja. Kuandika namba moja ni hatua moja. Anza juu, shusha. Anza juu, shusha. Kuandika namba moja ni hatua moja. Kuandika namba moja ni hatua moja. Anza juu, shusha. Anza juu, shusha.
Safi sana Kai. Kuandika namba 2 ni hatua mbili. Unazungusha halafu unaweka mstari. Narudia tena. Unazungusha, weka mstari. Mmeona eh?
Ndiyo mwalimu.
Safi sana. Subirini nimalize kuwafundisha kuandika namba zote. Sasa tuendelee na namba 3. Namba 3 ina hatua mbili. Yaani zungusha, halafu zungusha tena. Hakikisha unazungusha kutoka kushoto unaelekea kulia, halafu unarudi kushoto. Halafu unazungusha tena kuelekea kulia, halafu unarudi kushoto.
Kumbe rahisi sana.
Mwalimu, mie naweza kuandika namba 4.
Sawa Dongo, njoo uandike.
Dongo hiyo nne unavyoiandika.
Lakini zimetokea.
Safi sana Dongo kwa kujaribu. Sasa jamani, namba 4 inaandikwa hivi. Unashusha, weka mstari, anza hapa, shusha. Ni hatua ngapi hizi?
Hatua tatu.
Hatua 3.
Sawa sawa. Ngoja nirudie. Hatua ya kwanza, anza hapa, shusha. Hatua ya pili, weka mstari. Na hatua ya tatu, anza hapa, shusha.
Mwalimu, unatufundisha vizuri.
Mnaelewa eh?
Ndiyo mwalimu.
Nafurahi sana kama mnaelewa. Sasa inafuata namba gani?
5.
Haya, namba 5 ina hatua tatu. Hatua ya kwanza, unaanza hapa, unashusha. Hatua ya pili, unazungusha. Hatua ya tatu, unaweka mstari.
Kumbe rahisi.
Ni rahisi. Haya, narudia tena. Hatua ya kwanza, unashusha. Hatua ya pili, unazungusha. Hatua ya tatu, unaweka mstari. Haya sasa. Namba 6 inaweza kuwa na hatua mbili au moja ukiweza. Tuanze na hatua mbili. Hatua ya kwanza, unazungusha. Hatua ya pili, unazungusha tena. Lakini wengine wanaweza kwa hatua moja tu. Unazungusha namna hii.
Namba 6 ipo kama jongoo kajikunja.
Sio, ipo kama kata.
Kata ndiyo nini?
Jamani, mbona mnapiga kelele watoto wazuri? Si mnajua ukitaka kuongea nyoosha mkono nikuchague.
Mimi nafikiri kuandika kwa hatua mbili ndiyo rahisi.
Nyasu, unasemaje?
Mimi nafikiri kuandika namba 6 bora tutumie hatua moja.
Yote ni sawa. Hatua hizi zinakusaidia uweze kuandika namba vizuri. Sasa inafuata namba gani?
7.
Sawa. 7 ina hatua mbili. Hatua ya kwanza unaweka mstari namna hii, na hatua ya pili unashusha.
He, kuandika 7 ni rahisi.
Rahisi sana.
Kumbe 7 jamani. Rahisi sana.
Sasa inafuata namba gani?
Namba 8.
Namba 8.
Ndiyo. Ehe, Kai.
Mwalimu, namba 8 ipo kama tatu mbili zimegeukiana. Tatu ya kwanza ipo hivi, tatu ya pili ipo hivi.
Safi kabisa. Lakini sasa 8 ina hatua 4 za kuandika, na ukiandika huachii mkono mpaka unamaliza. Hatua ya kwanza unazungusha.
Hatua ya pili unazungusha. Hatua ya tatu unazungusha, na hatua ya nne unazungusha na kuunganisha. Mmeona namba 8 hiyo eh?
Ndiyo mwalimu.
Subirini watoto wazuri. Kila mmoja wenu ataandika kwenye daftari lake. Haya, namba inayofuata ni namba gani?
9.
9 eh? Sawa kabisa. 9 ina hatua mbili kuiandika. Hatua ya kwanza unazungusha. Hatua ya pili unaanzia hapa unashusha. Umegundua nini Nyaswi?
Kuna namba nyingine ukiandika hatua moja unaachia, unaanza kuandika hatua nyingine. Mfano kama 9. Unazungusha, unaachia, halafu unaanza hatua nyingine ya kushusha. Lakini kuna namba nyingine hauachii, unaunganisha hatua zote. Mfano namba 1, 2, 3, 7 na 8.
Safi sana Nyaswi kwa kugundua hilo. Haya, tumemaliza kujifunza kuandika namba 1 hadi 9. Mimi nimemaliza kuwafundisha. Sasa zamu yenu kuandika na kuimba.
Afadhali.
Mmefurahi eh?
Ndiyo mwalimu.
Sasa tutaimba ule wimbo wenu huku mkiendelea kuandika kwenye madaftari yenu. Sawa eh?
Ndiyo mwalimu.
Kuandika namba 1 ni hatua moja. Kuandika namba 1 ni hatua moja. Anza juu, shusha. Anza juu, shusha. Kuandika namba 2 ni hatua mbili. Kuandika namba 2 ni hatua mbili. Zungusha, weka mstari, zungusha, weka mstari. Kuandika namba 3 ni hatua mbili. Kuandika namba 3 ni hatua mbili. Zungusha, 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 zungusha. Kuandika namba 4 ni hatua tatu. Kuandika namba 4 ni hatua tatu. Anza juu, shusha, weka mstari, anza hapa, shusha. Anza juu, shusha, weka mstari, anza hapa, shusha. Kuandika namba 5 ni hatua tatu. Kuandika namba 5 ni hatua tatu. Anza hapa, shusha, zungusha, weka mstari, anza hapa, shusha, zungusha, weka mstari. Kuandika namba 6 ni hatua mbili. Kuandika namba 6 ni hatua mbili. Zungusha, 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 zungusha. Kuandika namba 7 ni hatua mbili. Kuandika namba 7 ni hatua mbili. Weka mstari, shusha, weka mstari, shusha. Kuandika namba 8 ni hatua nne. Kuandika namba 8 ni hatua nne. Zungusha, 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 zungusha. Kuandika namba 9 ni hatua mbili. Kuandika namba 9 ni hatua mbili. Zungusha, anza hapa, shusha. Zungusha, anza hapa, shusha.
Watoto wazuri popote mlipo, leo tutajifunza kuhusu kufahamiana. Ili mtu akufahamu, itabidi ujue kujitambulisha.
Odi.
Karibu.
Shikamoo babu.
Marhaba, Luko. Naona umerudi mapema leo. Safi sana. Hivi huko mnapocheza mnafahamiana wote?
Hey, wote tunafahamiana. Ila lakini basi tu.
Malizia tu unachotaka kusema Luko.
Kuna mtoto mmoja alikuja akasimama akatuangalia, alafu kaondoka. Huyo mimi simfahamu.
Kwa hiyo mpaka ameondoka hakujitambulisha na nyie hamkujitambulisha.
Sisi tulikuwa tunacheza sasa.
Si mngemkaribisha mfahamiane?
Unasemaje babu?
Nasemaje? Kwa nini hamkufahamiana?
Kwani babu kufahamiana ni lazima?
Kuna umuhimu wa kufahamiana na kujua kujieleza.
Hodi.
Nani huyo?
Hodi.
Karibu. Karibu. Ehe, karibu.
Asante. Shikamoo.
Shikamoo nani? Malizia.
Shikamoo babu.
Marhaba.
Babu, mimi naitwa Pecho Songo.
Songo. Songo. Wewe unaishi wapi kwani?
Naishi Tipwe.
Tipwe? Tipwe. Oh, sawa. Endelea.
Mamangu anaitwa Kele, anapenda.
Basi nishawafahamu wote.
Mimi nilikuwa nacheza, baadaye nikasahau njia ya kurudi nyumbani, ndio maana nikapotea.
Unaweza sana kujieleza Pecho. Ah, tulia, usiwe na wasiwasi. Kai.
Be?
Kai mjukuu wangu.
Nakuja babu.
Njoo pamoja na Luko. Namwona huyu anajua sana kujieleza.
Kwani anaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Pecho, mama yangu anaitwa Kele, sisi sote tunaishi Tipwe.
Ndio inatakiwa hivyo. Mmeona na kusikia wenyewe. Anaweza kujieleza vizuri sana.
Anaweza kujitambulisha huyu. Kai, umeona eh?
Najua mmeelewa umuhimu wa kujitambulisha. Pecho amejitambulisha vizuri sana.
Babu, tumwimbie ule wimbo wa kujieleza.
Ah, mmemwona mwenzenu amejieleza vizuri eh? Na nyinyi sasa mnataka mjieleze. Haya, imbeni.
Jieleze, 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 najieleza mama.
Mimi hapa ni Kai, baba yangu Pasipasi, mama yangu ni Tulizo, nishajieleza mama.
Jieleze, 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 jieleza, najieleza mama. Mimi hapa ni Luko, babu yangu ni Cheko, bibi yangu ni Ndeti, nishajieleza mama. Jieleze, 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 nishajieleza mama.
Mimi hapa Babu Cheko, ninapenda wajukuu, ninapenda kufundisha, shajieleza mama. Ah, jamani. Haya, twendeni tumpeleke sasa.
Tumpeleke.
Kwani ilikuwaje paka amepotea?
Si wewe mwenyewe umuulize.
Kwani Pecho, wewe ulipotea potea vipi?
Sasa mimi nilikuwa nacheza, lakini kuna kandege fulani hivi nilikuwa nimekapenda. Basi nikakifuatilia, nikajikuta nimepotea.
Watoto wengine bwana.
Bahati mbaya, kwani amefanya kusudi kupotea?
Eh, babu, nimekumbuka hii njia. Asanteni, naweza kufika mwenyewe.
Ah, Pecho, ngoja tukufikishe hadi nyumbani.
Haya, sawa.
Mbona tufiki sasa?
Tunakaribia. Si pale?
Yule pale baba Pecho. Tumekaribia sasa.
Oho, karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Shikamoo baba Pecho.
Marhaba watoto wazuri, hamjambo eh?
Hatujambo.
Ehe, za siku nyingi sana mzee Cheko.
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Huyu naye mmempata wapi?
Huyu rafiki yetu anaweza sana kujieleza. Muulize mwenyewe.
Baba, huyu ni Babu Cheko. Hapa ni wajukuu zake Luko na Kai.
Tunafahamiana bwana. We Pecho vipi? Ehe, mzee Cheko, huyu hapa ni mke wangu.
Namkumbuka. Ndo mama Pecho eh?
Ndo mama Pecho mwenyewe.
Shikamoo mama.
Marahaba watoto wazuri, hamjambo eh?
Hatujambo.
Kumbe ulikwenda kucheza na rafiki zako? Mbona hukuniaga? Mimi nilifikiri umelala.
Alipotea huyo, tumemleta.
Alipotea?
Alipotea wakati narudi nyumbani.
Si tulikuacha umelala? We Pecho, si nimekufundisha kuaga?
Ndiyo.
Sasa mbona umeondoka bila kuaga?
Kumbe hakuaga.
Mzee Cheko, asante sana kwa kuniletea mwanangu.
Karibu.
Unajua kilichomsaidia? Anaweza kujitambulisha vizuri sana. Sasa jamani, sisi tunaondoka, kwa hiyo tunawaaga kwa herini.
Jamani, tumewazoea. Haya, kwaherini.
Karibuni kwetu na ninyi.
Ehe, kuna wimbo wa kuagana.
Haya, imbeni.
Jamani, tuwahi nyumbani. Mnataka kuimba tu kila wakati.
Babu, acha tuimbe.
Haya, imbeni.
Tunapoenda sehemu yoyote, tunapaswa kuaga kwa heri. Tunapoenda sehemu yoyote, tunapaswa kuaga kwa heri. Tunapoenda sehemu yoyote, tunapaswa kuaga kwa heri. Tunapoenda sehemu yoyote, tunapaswa kuaga kwa heri.
Kwa hiyo ndo mnatuaga hivyo?
Unaona wenzako mpaka wanajua wimbo wa kuaga.
Watoto hawa bwana.
Luko na Kai mnanifurahisha sana.
Yaani mimi sijawahi kuondoka bila kumwaga babu yani.
Kuaga ni muhimu kwa sababu ukiondoka bila kuaga mtu hawezi kujua ulipoenda.
Wewe hujawahi kuondoka bila kumwaga babu we?
Lini? Mbona mimi nishawahi kumwaga babu?
Acha uongo.
Halafu Luka ukumbuke, babu alitukataza kuongea maneno makali. Tuongee mambo mazuri tu, usiniambie muongo.
Kweli nimekumbuka, samahani.
Usisahau ndugu yangu, tabia njema popote.
Alafu babu kashawahi kuniambia nisiseme maneno makali. Sijui kwa nini nasahau.
Tunapoenda sehemu yoyote, tunapaswa kuaga kwa heri. Tunapoenda sehemu yoyote, tunapaswa kuaga kwa heri.
Watoto wazuri, najua mmefurahi, mmejifunza vitu vingi na vizuri. Hadi wakati mwingine tena, kwaherini.
Nyota njema.
Na sasa twende tukatizame mtoto ambaye anasema anataka kuwa mshereheshaji.
Kwanza nilivyokuwa na miaka 4 ndio nilivyokuwa napenda anachokifanya baba. Babangu yeye ni MC, mwalimu, mwandishi wa vitabu na pia yeye ni public speaker. Kwa hiyo siku moja nilimchukua mdogo wangu nikamfanyisha kama yeye ni bibi harusi. Nikaanza kumuigiza baba yangu nikisema, wageni walikwa, mabibi na mabwana, karibuni ukumbini. Alafu dada yangu akaniambia hivi, Mbulo, baba atakuchapa. Alafu muda huo baba alikuwa dirishani ananiangalia. Baba alivyoingia ndani nilikuwa naogopa atanichapa kweli, lakini kilichotokea alinikumbatia akanibeba akasema, safi sana mwanangu, nimependa ulichokuwa unakifanya. Tangu hapo ndo nikaanza kuwa mzoefu wa public speaking. Waendelee kuwafundisha watoto wao jinsi ya kuwa na confidence, jinsi ya kuongea mbele za watu.
Nyota njema.
Nyota njema. Nyota njema.
Ukuti ukuti wameme wameme, mwenzetu wenzetu, kagongwa kagongwa na nini na nini na gari na gari. Yesa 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 yeah. Yesa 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 yeah. Yesa yesa yeah.
Yesa, yesa, yesa. Yeah! Mtazamaji wa TBC1 na mtoto ambaye upo nyumbani, kipindi hewani kilikuwa ni Nyota Njema. Na sasa natumai utakuwa umejifunza mambo mengi kutoka kwa wanafunzi wa shule hii. Mtangazaji wako ni mimi Wasila Hafidh, ama unaweza ukaniita dada Wasila, lakini nyuma ya kamera kule alikuwepo anaitwa Anko Furaha.
Na sasa tunamwaga mtoto ambaye yupo nyumbani, tunamwambia vipi? Bye bye.
Nyota njema hiyo